Ya, kumekuwa na vitu vingi sana hususan kwenye mahusiano, jambo la usaliti. Watu wengi wanasalitiana na inawafanya wanachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Unakuta mtu alimpenda mtu sana kwa moyo wote, akaspendi, akatumia muda wake mwingi, akatumia vitu vingi sana juu ya yule mtu ambaye alimpenda, lakini mwisho wa siku yule mtu ambaye alimpenda akamsaliti. Hapo watu wengi sana huwa wanavurugwa. Mwingine anaweza akaanza kulia, mwingine hali, mwingine yani anachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Wengine wanachukua hadi maamuzi ya kwenda kujinyonga, wengine wanachukua maamuzi hadi ya kwenda kufanya vitu ambavyo sio sahihi kwa kweli, kwa sababu ya usaliti. Leo tutakwenda kuangalia sababu ambazo zinapelekea usaliti, lakini baada ya kuangalia sababu hizi tutaangalia mambo ya kufanya pale unaposalitiwa. Ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya. Leo tuko na mwanasaikolojia hapa, mheshimiwa hapa atakwenda kutuambia ni sababu gani ambazo zinapelekea usaliti. Tafadhali, kabla tujaendelea, kama ndio mara yako ya kwanza kuungana nasi, unaweza ukasubscribe chini ya video hii ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbali mbali tunayoyatuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Kaa hapo hapo tukaangalie sababu za usaliti. Karibu sana. Hivi unadhani ni sababu gani ambazo zinapelekea usaliti?
Ni kweli zipo sababu nyingi, zipo sababu nyingi sana ambazo zinapelekea usaliti.
Ndiyo. Ndiyo.
Labda hapa naweza nikaanza na sababu mojawapo ya kuhusiana na maisha duni.
Ndiyo. Ndiyo, maisha duni.
Unajua maisha duni.
Sawa.
Maisha duni yanachangia sana watu kusalitiana.
Ndiyo.
Yanachangia sana. Na hapa ni kwa sababu mtu anajikuta anaangalia matarajio makubwa, anadhani akishampata mwenzi wake kwa hawa wadada sasa kwamba itakuwa ni sehemu ya kupumzikia au kupumzisha zile shida zake.
Ndiyo. Ndiyo. Yeah.
Ehe, anamuona kwamba yule mwanaume au mume wake atakuwa ni kama baba wa kuprovide kila kitu, provider.
Atakuwa na wengine anakuwa kama ndo benki.
Yani benki, yani kwa anajikuta anajenga matarajio makubwa sana kwamba nikiingia kwenye ndoa hapa nitapata kila kitu.
Yes, maisha duni. Bwana, kuna afu pia kabla hujaendelea, kuna mtu mmoja alituma SMS hapa, alitumia WhatsApp hapa, akasema yeye yupo kwenye mahusiano, lakini huyo mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano anamuomba hela sana, yaani mpaka yule mtu anakosa amani.
Ndio, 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 ndio. Anamuomba pesa sana mpaka anakuwa anakosa amani, nini nifanye?
Kumbe hii pia maisha duni inaweza ikawa
Ni hii sababu ya maisha duni. Na huyu anayeomba pesa unakuta ni kweli ana shida, ni kweli ana shida, lakini sasa wapi pa kupumzisha hizo shida zake?
Ndiyo.
Kwa hiyo moja kwa moja mitazamo yake, mentality ni kwamba huyu ndiye atakuwa mtatuzi wangu. Sasa hii inaharibu sana. Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Utakuja utokee usaliti, huyo huyo anayeomba pesa atakuja aone yule mtu ambaye ni mtatuzi sasa wa shida zake kwa muda huo.
Ataona mtu atakutana na mtu mwenye maokoto zaidi.
Ehe, atakutana na mtu mwenye maokoto, atampiga kitu kizito huyu.
Ya, sawa sawa.
Huyu ataumia. Lakini akishaingia huku na kwenyewe tena ataona ni kama mbona bado siridhiki.
Mbona siriziki?
Na watu wenye kushindwa kujizuia kwenye maisha duni na kujikuta wana matarajio makubwa kwa kuwategemea wanaume, hawa watu wanawapiga sana vitu vizito.
Ndiyo. Aisee, hatari.
Kwa hiyo maisha duni yanasababisha sana usaliti.
Inapelekea usaliti.
Lakini pia tukienda kwa upande wa mwanaume, mwanaume huna maokoto.
Sawa sawa. Maokoto.
Maisha ni duni, huna maokoto. Kumbuka huyu mwanamke ni lazima atunzwe, hususan pale atakapoingia kwenye ndoa.
Ya, ni kweli.
Unajua watu wengi wanakalili kwamba nikichumbiwa tu au nikishaingia kwenye mahusiano nitakuwa natunzwa. Wanakalili hivyo, lakini kwa uhalisia ni njema sana pale unapokuwa umemweka ndani sasa kwamba ni mke halali.
Ndiyo.
Sasa wewe mwanaume unakuta hauna maokoto, alafu unatakiwa utatue shida za huyu mke wako, baadhi ya shida. Ehe, sasa unakuta hauna. Huyu mwanamke ni lazima tu atatafuta sehemu nyingine.
Yaani unakuta huna maokoto, yaani uona wanasema unaongea kwa maneno sana, sio vitendo.
Yani ehe.
Unajua kuna watu bwana, unakuta yani yeye amebesi sana kwenye vitendo. Binti ana maisha duni, unakuta anakutana na kijana ambaye Hajaongea sana, ambie bwana 50,000 hapo.
Hazungumzi.
Yaani kwa vitendo, hana sijui hebu tusubirie wiki sijui nini.
Yani kwa vitendo. Hapana.
Ambie
Yani yeye anachokuja, hebu shika hii itakusaidia.
chukua 50,000.
Haongei, anaondoka.
Ukaweke nywele vizuri.
Ukaweka nywele vizuri. Kumbuka huyu mwanaume hana maokoto sasa. Kwa hiyo ni lazima tu binti atakuwa anajua, mwanaume wangu hana maokoto.
Lakini huyu anaongea kwa kimaokoto zaidi.
Lakini huyu yeye anaongea kimaokoto. Kwa hiyo maokoto anazungumza. Kwa hiyo utashangaa huyu lazima tu usaliti pale utokee.
Ndio. Lazima utokee hapo.
Kwa hiyo maisha duni ni mchango mkubwa sana kwenye kuharibu mahusiano, au ni moja kati ya sababu ambazo zinapelekea usaliti.
Sawa sawa. I say nimekuelewa vizuri sana. Kwa hiyo mtu akiwa na maisha duni, labda ana nani, unakuta labda kwa sababu hana hela mwanaume, lakini yeye anaongea tu bwana kwa maneno.
Ndio. Yeye anaongea kwa maneno,
Anakutana na mwanaume mwingine binti ambaye yeye haongei kwa maneno, anaongea kwa vitendo.
haongei kwa vitendo.
Yaani labda bwana chukua hii 100,000 hii itakusaidia tu mambo madogo madogo.
Umeona?
Hajakaa sawa, anaona muamala umeingia imethibitishwa 50,000.
Valentine Day hebu pokea yako na wewe tuisherehekee pamoja.
Lakini huyu mwingine
Kumbuka huyu mwanaume yeye anaaswa yeye yupo kimaneno zaidi, mke wangu, Mungu mwema.
tupambane.
Tupambane pamoja hapa ni kufight.
Hapo anakutana na mtu mwingine ambaye yeye amebezi, haongei sana yani tu si shida, si unataka kiasi fulani, anamaliza tu hela.
Haongei, anamaliza.
Sasa inamfanya huyu binti kumbe aamue
Yani kumsaliti mwenzie hata kama ni si kwa kutaka, atajikuta tu anamsaliti.
kumsaliti mwenzie. Sasa hapa pia kuna dalili ambayo anaweza kazionyesha.
Ndio.
Anaweza kuzionyesha, yani kuna vidalili. Tunaweza tukagusia labda dalili gani mtu ambaye anataka kunania hapo kidogo, labda mtu anaweza kadetect.
Dalili ambazo pale zinaonyeshwa sana hawa sasa kwa wanaume wenzangu, sasa naomba wawe makini hapa, kwa sababu ukikuta mwanamke au unataka kujua huyu mwanamke pengine ananisaliti, kwanza kuna dalili zipo zitaonekana.
Ndio. Zipo, ndio.
Kuna dalili ile ya kukuchangamkia sana,
Ya kwanza. Unashangaa.
kukukea sana, anakujali sana.
Kesi zinaongezeka.
Unashangaa unakuja hauna hata mia, baby wao anakuwao hauna hata mia. Umeona?
Zinaongezeka ni mpaka unashangaa, mbona tofauti?
Zinaongezeka maji ya kuoga. Umeona? Mbona tofauti kulikoni?
Kumbe
Kumbe kuna kajamaa kazungumzi, zinazungumza pesa au maokoto, kenyewe kako action, kwa kanatatua shida zake.
pesa maokoto.
Kwa hiyo ili aonekane si msaliti ataonyesha kea sana. Lakini pia dalili ya pili ni